Majukumu ya mbunge yanajulikana kwa mujibu wa katiba katika kuisimamia na kuhoji serikali juu ya mambo mbalimbali yanayohusia wananchi. Jukumu la mawaziri linajulikana. Sasa unaishambulia serikali, kuiuliza serikali kwa nini mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere umechelewa, unaisakama serikali. Kuiuliza serikali kwa nini kuna katakata ya umeme wakati kila kitu kiko sawa sawa, kuna personal hapo. Kwa hiyo huu ni udhaifu wa baadhi ya mawaziri kutokujiweza kwenye nafasi zao, badala ya kusimama na majibu femu kwa ajili ya kuwajibu Watanzania juu ya nini kinachofika, wanaanza kudandia maneno mengine. Kama mimi nikiuliza katakata ya umeme, sinijibiwe tu. Leo unajibiwa hivi, kesho unajibiwa vile, kesho kutwa unajibiwa vile. Utachukua jambo gani? Wewe upande wa serikali uliopewa dhamana ya kujibu maswali ya wabunge na ya wananchi, ndio unatakiwa usimame femu kujibu hoja za wabunge. Na ndio maana hata Mheshimiwa Rais ameligundua hilo. Baadhi ya mawaziri matapeli na waongo wanapeleka maneno ya uongo. Unaulizwa swali na mbunge kuchelewa kwa mradi wa Mwalimu Nyerere, au unaulizwa swali la mfumuko wa bei, wewe unaenda kusema Mpina anaishambulia serikali. Kuna uhusiano gani hapo? Sijibu. Sababu ni hizi mbunge Mpina, la pili ni hili, la tatu ni hili, la tano ni hili, na kama hatuna majibu tunakuomba tukatafute majibu tukuletee. Na mimi ninayouliza sio majibu ya nyumbani kwangu, familia yangu Mpina. Nauliza maswali ya wananchi walionituma na ndio nilioapishwa kwalo.